Haleluya. Nasema furaha ni kitu halisi. Haleluya. Lazima furaha iumbike ndani yako na uwe uhalisia wa maisha yako. Na kuombea leo utafurahi katika jina la Yesu Kristo. Anasema furahini katika Bwana siku zote, anasema furahini. Alikuwa anajua kama hatutafurahi katika Bwana itakuwa ni ngumu kumwona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yetu. Ukimwona mtu anafanya mambo makubwa, anarudia tena, ni kwa sababu ya wingu la furaha ambayo imezingira maisha yake. Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa 16 anasema furahini siku zote. Neno fupi tu, furahini siku zote. Watu wa Mungu, kufurahi sio siku moja, ni siku zote. Kila wakati moja kitu kitakubeba, kitakusaidia ni furaha. Wakati unacho, wakati hauna, furahi. Acha kuwaza na namaliza mwaka sina kitu, naanzeje mwaka ujao? Nisikilize, anza mwaka unaokuja kwa nguvu ya furaha. Sema ninaanza mwaka ujao kwa nguvu ya furaha.
Ninaanza mwaka ujao kwa nguvu ya furaha.
Kanisa na watu wa Mungu, kuna tofauti kati ya furaha na kufurahia. Tuseme kuna tofauti kati ya furaha na kufurahia. Kwa Kiingereza sema joy and rejoicing. Haleluya. Watu wengi wanaijua furaha au wanakuwaga na furaha ila hawajui kufurahia. Furaha ni kile ambacho kimo tu ndani, yaani imo ndani yako unasikia furaha. Lakini kufurahia ni kuidhihirisha, kuitoa furaha yako nje ionekane. Hivi unajua mtu anaweza akafurahi na sura yake haionyeshi kama amefurahi, lakini ndani amefurahi na amenyamaza. Lakini kufurahia ni kuonyesha, kufurahi ni kuonyesha lile changamko. Kinachomuumiza na kumjeruhi shetani kwenye maisha ya mtu ni kuona wewe umechangamka, ni kuona wewe haujali chochote, umefurahia. Kuna tofauti mkubwa. Wengi wanajua kufurahi lakini hawajui kufurahia. Nasema pokea baraka ya kufurahia katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana tunaposifu hatusifu tumenuna, hatusifu tumetulia, tunafurahia, tunasifu kwa furaha, kwa shangwe, kwa kutabasamu, kwa kuonyesha tunafurahia lile tendo. Mungu habarikiwi tu na furaha yako, anabarikiwa zaidi anapokuona unafurahia. Uko kwenye hali ya kujishangiliza roho yako, uko kwenye hali ya shangwe. Uweze kusema mtu ana shangwe na amekaa ametulia kimya. Shangwe itaonyesha namna unapiga makofi, namna unatabasamu, namna umejiachia. Haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya 3 ule mstari wa kwanza inatuonyesha kitu kimoja kizuri sana. Wafilipi sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, hatimaye ndugu zangu furahini. Tuseme furahini. Sasa hii furahini ndio rejoice, ndio kudhihirisha furaha. Furahini katika Bwana. Haleluya. Furahini katika Bwana. Anasisitiza ionyesheni furaha yenu mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Nasema utaionyesha furaha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaona mtu anaenda chumba cha uzazi, analia, anapiga kelele, ana uchungu, lakini unashangaa ghafla mtoto wake ametoka, anafurahia, ndugu zake wanafurahia. Ile hali ya kuonyesha kuna kitu kimetokea. Kila mara unapofurahia inaonyesha kuna kitu kimezaliwa, kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako. Kufurahia kunaonyesha ishara kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na wewe, anadhirika kwenye maisha yako. So kila mara unafurahia, unakuwa unadidimiza kuzimu chini na kuonyesha uwezo wa Mungu uko juu. Na kila mara haufurahii, umenyamaza, haudhirishi furaha Bwana, inaonyesha kuzimu kumeinuka juu na kumezidi uwezo wa Mungu ndani yako. So kuna wakati tunafurahia, sio kwamba tunavyo, hata kama hatuna, tunafurahia, tunamtukuza Bwana, tunamwinua Mungu sifa. Na muone wakati mzuri wa kufurahia ni wakati uko kwenye hali mbaya, ni wakati uko kwenye mapito. Nitakuonyesha Paulo wako gerezani, lakini walijua hii siri wakafurahia, vifungo vikawaachia. Unataka kitu gani kiachie maisha yako? Furahi leo katika jina la Yesu.
Amen.
Unaona masomo ya kubali au biashara imekataa, kila kitu kimekataa, kuna vitu huelewi, haviingii kichwani, unashindwa utaanzia wapi, ni fumbo. Nitakwambia silaha ni kufurahia. Wakati Ibilisi anatarajia kukuona umenuna, anashangaa wewe umefurahia. Nataka nikwambie, kuingia mwaka kwa furaha kuna nguvu. Moja kinacholinda watu hata wapagani ni furaha wanaoifanya wanapoingia mwaka. Kule kuchangamka, kule kufurahia mwaka umeingia kunaleta ulinzi wa miaka mingine. Sio kutengeneza ni waovu ni dhambi, lakini lile shangwe tu na ile furaha ndani ya kushukuru.
Hata mtu amjui Mungu akisema Mungu ninakushukuru, anafurahia, nimeuona mwaka. Anaona ni miujiza, nimepenyaje ajali, nimepenyaje matatizo, sijalazwa hospitali. Oh, anafurahi, anashukuru. Ile tu inaweza ikalinda ikatunza maisha yake. Nasema furaha ina nguvu, na hiyo ndani yako katika jina la Yesu. Hatutanuna katika jina la Yesu Kristo. Nasema tutamaliza huu mwaka kwa kununa katika jina la Yesu Kristo. Furaha ina nguvu. Nini kipo ndani ya furaha? Furaha ina nini ndani? Namba moja, ndani ya furaha kuna nini? Furaha ndiyo inayotoa njia ya kupata ufunuo wa maisha yako. Ndani ya furaha kuna nini? Nataka nikwambie, furaha ndio inatoa njia ya wewe kupata ufunuo wa maisha yako. Maisha ni fumbo, tuseme maisha ni fumbo. Na hili fumbo la maisha linafunuliwa na kitu kinaitwa furaha. Haleluya. Maisha ni fumbo, watu wa Mungu. Fumbo la maisha utalifumbua kupitia furaha. So mafunuo ya maisha utaanza kuona wewe ni nani, Mungu anakupeleka wapi pale ambapo umejawa na furaha. Unapokuwa na furaha unaanza kuliona tumaini la kesho. Nataka nikwambie, maisha ya kesho hayana maana kama hujayaona bado. Inachukua kuona kesho iliyo bora ndio uimiliki na uifikie. Chochote ambacho hujakiona, mtu wa Mungu huwezi kukifikia. Lakini katika furaha ghafla utaanza kuona, kumbe mimi maisha Bwana ninayaweza. Kumbe mwakani kunaweza kukaa tofauti. Katika kule kuona ule ushindi wa mbele ndio kunakupa mafunuo na kuruhusu njia ya Mungu kuyaingilia maisha yako. Kwa Mungu ataanza kuingia maisha yako, ataanza kuingilia kati hatima yako pale anaona moyo wako uko kwenye hali ya furaha. Kwa furaha ndani yake itakuchochea kufunguka macho yako kuliona tumaini la kesho yako. Kwa nini huoni kesho yako iliyo bora? Kwa nini huoni vitu vya bora? Kwa sababu haujafurahi. Ukifurahi utafunguka ndani yako na utaiona kesho iliyo bora. Isaya 12 mstari wa 3 inatufundisha kitu cha muhimu sana. Isaya 12 mstari wa 3 anasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Tuseme basi katika furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. So ni ndani ya furaha kuna kuteka maji. Kuteka maji ni tendo la kuchukua maji. Kiroho maji ndiyo uzima. Katika ulimwengu wa roho maji yamebeba ufunuo wa uzima, yamebeba ufunuo wa kuuisha, ili uone kesho yako iliyo bora. Isaya 12 mstari wa 3 anasema kwa furaha tutateka maji. Nataka nikwambie, huwezi ukateka kesho yako. Huwezi ukawa na hatima kubwa. Hatuwezi tukamwona Mungu kwa viwango vikubwa kama tutafurahi. Haijalishi tuko wawili, tuko watatu, tunamsifu Mungu kwa furaha, tunaiteka kesho yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia hata mtu yote amekuwa mkubwa kiasi gani, utaona kuona ule ukubwa wake alianza katika hali ya udogo sana, lakini ule ukubwa alianza kuteka katika hali ya udogo wake. Kwa nguvu gani? Ya furaha. Shetani atafikiri atatupata tumenuna, anafikiri atatupata tunahuzunika, anafikiri atatupata tumekata tamaa, na kuambia kwa furaha tutateka hatima zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha ndio inatengeneza hata mazingira kusikia sauti ya Mungu ndani. Shangaa unapofurahi unaweza kusikia hata sauti ya Mungu anakusemesha juu ya watoto wako, anakusemesha juu ya kesho yako, anakusemesha juu ya mume wako, anakusemesha juu ya hatima yako itakuwaje, anakusemesha juu ya mke wako. Kuna vitu vinaanza kuingia ndani pale ambapo furaha imedumu ndani yetu. Nataka nikwambie, ukitaka uishi maisha ya kutokusikia sauti ya Mungu, kaa mbali na furaha. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo hapana amani. Anasema Bwana ndio Roho, alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Hilo neno la Mungu linasema. So kama uhuru hamna, Roho hayupo. Na uhuru unakuja kama tuna furaha. Na kuambia hakuna chochote kitakuhuzunisha mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu.
Amen.
Chagua kufurahi, sema nachagua furaha.
Nachagua furaha.
Sema nachagua furaha.
Nachagua furaha.
Acha watu waseme wewe umechanganyikiwa, mbona unachekacheka? Nisikilize. Kuna furaha imekaa ndani, umeshindwa kuizuia, umeitoa nje. Unaona adui kama anataka kukuangusha, unatabasamu, unasema hapana, ninaijua kesho yako. Haleluya. Unasikia kukatakata tamaa, kuchoka choka, unaanza kuimba tenzi za rohoni ndani, zinarejesha na kutibua visima vya furaha ndani. Nataka nikwambie, furaha inatibuliwa. Tuseme furaha inatibuliwa.
Furaha inatibuliwa.
Ukiacha itanyamaza, lazima uitibue ili iamke. Haleluya.
Amen.
Ishi kwa furaha, kaa kwa furaha, pozi kwa furaha, tibua furaha iliyo ndani yako. Jiwekee mazingira ya furaha. Kama una karedio kako kana nyimbo nzuri za sifa ziweke ambazo zinakuchangamsha ili utibue furaha ndani yako. Kwa sababu kila mara penye ukimya ni hatari ya kwamba furaha hamna. Mochwari hakuna furaha. Huwezi kukuta wafanyakazi wa mochwari hata wanacheka wanafurahia, kwa sababu ni huzuni. Anayeleta maiti analia, wenyewe kule maiti zile zimetulia, zimepoa, ziko kimya, hakuna furaha.
Ambayo ni mochwari. Nasema nyumba yako haitakuwa mochwari katika jina la Yesu.
Amen.
Familia yako haitakuwa mochwari katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa penye furaha, tafsiri yake pana uhai. So kama kuna uhai, lazima furaha iwepo. Kama uko hai, ni lazima ufurahi. Ukikosa furaha, unatafsiri ulimwengu kama ni kitu kilichokufa, na kuombea hautakuwa mfano uliokufa katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani atapata nguvu ya kukutawala kwa sababu anaona hakuna furaha ndani yako. Anakufananisha na waliolala mochwari. Haoni pumzi iliyo ndani yako, haoni furaha iliyo ndani yako. Kila mwenye pumzi, maandiko anasema na msifu nani? Kwa kama pumzi iko ndani yako, ni sharti msifu Bwana. Pumzi yako, tafsiri yake Mungu amekuachia umsifu Bwana. So kama nina pumzi na sisifu na sifurahi, tafsiri yake ni kwamba naruhusu mauti kwenye maisha yangu. Sasa nimeanza kujua kwa nini kuna vita kwenye baadhi ya maeneo kwenye maisha yangu. Sasa nitaanza kujua kwa nini kuna baadhi ya maeneo kunakuwa na uhitaji. Sikuruhusu kuonyesha uhai lile eneo, nilinyamaza, sikufurahi katika Bwana kwenye hilo eneo. Kwa nilihesabika kana kwamba sina pumzi ndani yangu. Na adui alipokuja, alipokuta hakuna furaha, akanihesabu kana kwamba ni mtu niliyekufa, ni mtu nisiye na kitu. Akaingiza mapenzi yake ndani. Nataka nikwambie, inzi au wadudu wanaruka mahali ambapo hamna moto, palipopoa wadudu wanakusanyika pale. Tuona maiti ikifa ndio nzige wanaanza kula, kwa sababu imepoa, haifurukuti, haina uhai, haina kitu. Lakini mahali palipo na uhai penye moto, sifa itachochea moto ndani yako, furaha itachochea moto ndani yako. Furaha haitaruhusu mapepo kukukalia katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu mwenye pepo hapa anafurahi. Yoyote mwenye pepo kila wakati atanuna. Nimekutana na watu wengi wenye mapepo, anakuambia nasikia hofu. Moja ya dalili nikitaka nijue mtu anasumbuliwa na mapepo ni hofu. Hofu, umeona mtu ana hofu hapa na furaha? Hamna, haijawahi tokea. Hofu itachochea huzuni. So ukiona mtu ana hofu, ana stress ya kutisha, ni kwamba anatoa perfume ambayo inaita mapepo kila mahali yamzingire na yamuingie. Lakini ukifurahi unakuwa na joto, madhabahu yako inakuwa na nguvu, moyo wako unakuwa umewishwa, moyo wako unakuwa na mamlaka ya kudhibiti nguvu za giza. Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Wanaomba bila furaha. Kwa hiyo unaomba ukiwa mfu, huna nguvu ndani yako, hauna uhai ndani yako, hauna kesho. Kwa ndani ya furaha kunatupa mafunuo ya kuiona kesho yetu. Nakwambia kesho yako haitakuwa na ufu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema utajaa na furaha mwaka 2026 katika jina la Yesu.
Amen.
So kuna watu wanaingia mwaka wamekufa na kuna watu wanaingia mwaka wako hai. Ukiwa na huzuni, ukiwa umezimia moyo, unaingia mwaka hauna kibali na huo mwaka. Lakini unapoingia mwaka na furaha, unaingia mwaka ukiwa na nguvu. Nasema kwa furaha tunateka katika jina la Yesu.
Amen.
Na upende huo Isaya 12 mstari wa 3 anasema kwa furaha tunateka visima. Unataka visima gani vya mwaka 2026? Furaha, mtu wa Mungu, utaviteka katika jina la Yesu.
Amen.
Tunataka watu wangapi waokolewe waje nyumbani mwa Bwana? Kwa furaha watatekwa na injili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, lazima tuonyeshe tunamfurahia Yesu wetu. Itaonyesha dunia kwamba Yesu wetu ni wa kweli. Namba 2, nini kinapatikana kwenye furaha? Furaha ndio inachochea sifa za kweli mbele za Mungu. Furaha ndio inachochea sifa za kweli. Huwezi ukamsifu Mungu kama una furaha. Utakuwa ni muongo wa mwisho au muongo wa kwanza kama hauna tabia ya kufurahi. Furaha itachochea sifa. Tunaposema tumsifu Bwana, hatuwezi kumsifu Bwana na hatuna furaha ndani yetu. So sifa za kweli zinatoka kwenye moyo wenye furaha. Nionyeshe mtu ambaye anamsifu Mungu katika roho na kweli, nitakuonyesha mtu ambaye anamsifu Mungu kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Furaha inachochea sifa. Yakobo 5:13 inafunua kitu kizuri sana. Yakobo 5:13 anasema mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Haleluya. Ndio, ana moyo wa kuchangamka. Ameuliza pale. Sasa akiwa na moyo wa kuchangamka ndio aimbe zaburi. So utasifu zaburi za Bwana kama una moyo wa kufanya nini? Wa kuchangamka. So ukipatikana na hatia, maandiko yanasema hauna mabaya na shida. Mtu wa Mungu, unataka uende umsifu Mungu, sifa iende. Anasema, je, una moyo wa kuchangamka? Afu imba zaburi. Zaburi utayoimba, sifa tutazoimba, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Lakini mioyo yetu haijachangamka, haina furaha, sifa zinakosa kibali.
Tunaposema Mungu anaketi katikati ya sifa na kuabudu, tafsiri nyingine tukasema Mungu anaketi katikati ya wenye furaha. Sema amina, amina, amina.
Amen.
So ukiwa na furaha Mungu ataketi pale, sababu furaha itaruhusu sifa za kweli zitoke ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sijui kama nina watu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Sijui kama nina watu wenye furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo tukisema wakati wa sifa, nione watu wakichangamka katika jina la Yesu.
Amen.
Usisifu umeangalia chini kana kama una tumaini la kesho, unakuwa unaiaibisha mbingu yako. Sifu kama unajua una hatima kubwa. Sifu kwa furaha, sababu furaha ndio inachochea sifa ya kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walipoanza kupaza sauti na kumsifu Mungu kwa moyo changamka na furaha, wakaanza kushinda vita. Ile furaha iliyo ndani yao ikawashindia vita. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:22. Ndiyo, Nyakati wa Pili 20:22 anasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Walipoanza kumsifu Mungu kwa furaha, Mungu akaingilia kati. Sifa zao zikaruhusu uwepo wa Mungu. Unataka sifa zako ziruhusu uwepo wa Mungu uingilie kati kushindia vita zako? Imba ukiwa na furaha. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, furaha sio kipawa. Unasema mimi sina neema ya furaha. Furaha ni maamuzi. Sema furaha ni maamuzi. So amua kufurahi. Unaweza ukaamua kuwa na huzuni, lakini amua leo kufurahi. Furaha sio karama kwamba huyu ana kipawa cha kufurahi huyu. No, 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 no. Kufurahi tunaamua. So anaweza mtu akaamua amenuna tu. Kanisa alikuja amenuna. Sione watu wakiokoka. Sione watu wakija kwenye biashara, umenuna. Umechagua kununa wewe. Lakini unaweza ukachagua kuchangamka. Hata wanaume wanaotaka kuoa mtu ni hata hawawage watu wanaonuna. Kuna mtu amenuna, mtu anaogopa. Sasa huyu mtu atakuwa na shida huyu. Haleluya. Akiwa mtu amechangamka, atakuwa ni mama mzuri. Bwana asifiwe sana. Hata wateja wanapotaka kuja dukani wanaendaga duka bora mtu amechangamka. Kuna mtu bwana mmoja mimi nilikuwa napenda tu kwenda kumuugisha. Alikuwa hadi ukifika atakupigisha story. Kuna mahali fulani tukawa tunakaa da. Yaani atakuongelesha kila kitu. Kwa hiyo unajisikia tu uende umsikie nini? Mara kwanza mpaka alikuwa ananikasirisha. Nilikuwa nakasirika. Yaani ataongea, atakuuliza vya kwenu, hata ataka kujua kila kitu cha maisha yako. Akawa ananipa shida. Lakini baadaye nikamzuia, akaanza kunipa tena furaha. Yaani na jina lake tena anaitwa Furaha. Nimekumbuka mke wangu ameniangalia tu, nimekumbuka na jina lake. Anaitwa Furaha yule jamaa. Wow. Jina lake tu limeelezea maisha yake. Anaitwa Furaha. So yule jamaa yani kila mtu ameshangaa, hujui, sijawahi muona ana huzuni. Hata kuna kipindi unakuta amekasirika, lakini anakasirika huko amefurahi. Yaani ni mtu ambaye hajui kitu kinaitwa kununa. Amechangamka. So wateja wanajaa mpaka watu wanasema yule jamaa wale wachawi. Maana watu hawaendi kuna maduka mengine wanajaa pale. Nini? Watu wanapenda mtu mwenye furaha. Wanapenda mtu aliyechangamka. Kwa hata bidhaa zako ili zitoke, changamka. Haleluya.
Amen.
Nasema changamka katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kutokuwa na furaha unajifungia kwenye chumba cha peke yako ambacho hakina mlango wa kufungua watu waingie. So kuwa na huzuni, kutokuwa na furaha ni kujifungia kufuri. Hapo funguo umeitupa mbali nayo huko ndani. Hakuna kitu chema kitaingia huko. Chumba chochote unachoingia umekuta kimepigwa kufuri. Kwani kila mtu anapita pale. Anajua ile ni kama gereza. Hakuna nafasi ya kuingia pale ndani. Hata kama ni ukumbi mzuri kiasi gani, lakini umepigwa bonge la komeo na kufuri pale. Kila mtu anapita, anajua pale mlango wa kuingia haupo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furaha itavunja makufuri kwenye maisha yako.
Amen.
Itaweka wazi, utafikika katika jina la Yesu.
Amen.
So watu ambao hawana furaha hawafikiki. Kuna watu ni wazuri, mtu amependeza, anaonekana mtu wa heshima, lakini alivyokaa yaani hamna namna tu unaweza kumwambia Bwana asifiwe. Yaani yuko mwenyewe mwenyewe amekausha. Wanasema mtu ambaye yuko serious. Kuna serious mwingine ni ujinga, unafukuza watu kwenye maisha yako. Kuwa mtu wa furaha. Haleluya.
Amen.
Wanasema welcoming. Yaani kuna mtu ambaye anavutia. Unaweza ukasikia hata umuulize kitu, anavutia. Haleluya.
Amen.
Kuna jamaa mmoja yuko Dar es Salaam. Yuko sehemu moja inaitwa ni Karume. Anauza juice yule jamaa. Yule jamaa hakuna mtu mwenyewe amepita damu ametembea mitaa Karume hana ushuhuda naye. Ukipita tu karibu naye anafanya na kujua amechangamka. Mimi mwenyewe nishaingia kwenye mtego wake. Amechangamka. Aisee, habari za siku nyingi.
Uliama ule mtatu kwa tunakaa sasa, mtu amenijua wapi? Anakuchangamkia, anajifanya ndugu yako, wakati huo anakumiminia juice kwenye glasi. So unasema yamkini mtu ananifahamu, anataka kunikarimu, anakuwekea juice, hebu keti hapo. I say kuna mkwako mmoja namkumbuka hivi, una mkwako mmoja anaitwa John, aliondoka. Sasa huyu mtu anifahamu, amenichanganya. So anakuchangamsha na furaha kiasi kwamba anakufanya ndugu yake ndani ya chini ya dakika moja ameshashika ufahamu wako. Ukikaa ameshamimina juice iko hapo. Sasa wewe unakunywa huku unasikiliza maneno yake, subiri umemaliza, unaamka anakwambia sasa ndugu yangu kinichangia 1000 si mbaya. Sasa anajua hamna mtu anayepita mjini hana hela, utaona tu wewe utampa. Niliona siku moja miaka mingi mtu ameposti kwenye mtandao anasema, jamani, kuna mtu aliyekutana amempiga picha, aliyekutana na huyu jamaa wa Karume. Nikasema kumbe huyu jamaa miaka hiyo mpaka leo yupo pale anauza, kwa sababu nguvu ya furaha na kuchangamka. So kila mtu ni ndugu yake. So watu waliomjua kana amekuchangamkia, unajua huu mtego unapita pembeni. Sababu unajua nikisogea tu juisi tayari imeshamiminwa. Na anakupa kama anakujua, hakupi kama ya kulipa. Yaani anakupa kama ya upendo. Na nina uhakika kuna watu wengi anawapa ambao hawana pesa na anakuwa hana namna, hamlazimishi kwa sababu alimchangamkia mwenyewe. Lakini anatumia kile kigezo cha kuchangamka na furaha ili at least apate chochote kutoka kwako. Haleluya. Nasema furaha itakufungulia milango katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wengi utawavutia mwaka 2026 kwa sababu ya furaha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, furaha inachochea sifa. Watu walisifu na Mungu akaonekana kwenye maisha yao. Matendo 16:25 inaonyesha Paulo na Sila walifurahi na Mungu akainua maisha yao. Na Mungu akajitukuza kwenye maisha yao. Akavunja vifungo vyao. Matendo Mitume 16:25. Una gereza gani limeshikilia maisha yako, mtu wa Mungu? Furahi leo na utamwona Bwana. Haleluya.
Amen.
Nasema furahi leo na utamwona Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Paulo na Sila walimsifu Mungu katika hali mbaya, hali mbaya ambayo haistahili. Kuna muda mwingine una haki wewe ya kununa, una haki ya kutokuwa na furaha, lakini furaha yako itachochea mambo mazuri. Changamko lako ni la muhimu sana kuliko matatizo yako. Haleluya.
Amen.
Namba 3, nini kipo ndani ya furaha? Furaha inachochea uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu, tukitaka tutembee na uwepo wa Mungu ili kanisa tuwe watu wa furaha. Mtu anayefurahi, uwepo wa Mungu kila mara unakuwemo ndani yake. Uwepo wa Mungu unakuwa sio haba kwa watu wanaojua kufurahi. Upatwa na matatizo, furahi. Ukiona mtu anakutana na hali mbaya au anakutana na tatizo, mshauri tu. Mshauri tu afurahi. Zaburi 16:11, Zaburi 16:11 anasema utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Mbele ya uso wako ziko furaha tele. Uso wa Bwana ni uwepo wa Bwana. So mbele ya uwepo wa Bwana kuna furaha. So ili tufurahie uwepo wa Bwana, hatuwezi kukwepa furaha. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maliza 2026 kwa nguvu ya furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema utamaliza huu mwaka kwa nguvu ya furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema kwa nyuso za furaha, Zaburi 16:11, kwa nyuso za furaha njia za Bwana zilionekana mbele ya nyuso za furaha. So ni uwepo wa Mungu unachochea uwepo wa Mungu. Furaha inachochea uwepo wa Mungu. So huwezi ukatembea na huzuni na moyo mzito, moyo usiochangamka na umuone Bwana. Uwepo wa Mungu ndio umebeba nguvu za Mungu. Ndio maana kuna mahali anasema furaha Bwana ni nguvu zangu. So zile nguvu zinatokana na ule uwepo wa Bwana ambao umefunika maisha yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nasema furahi kwa lazima katika jina la Yesu. So kuanzia leo tunaweza kujilazimisha kufurahi. Haleluya. Tunaweza kujilazimisha kufurahi, sababu kufurahi ni kuchagua. Hatuvuki huu mwaka kwa huzuni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaingia mwaka 2026 kwa furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Hautafurahi tu ile tarehe moja kwamba ni sikukuu. Tarehe moja si ni sikukuu. Unashangilia nimeona mwaka. Utafurahi mwaka mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Tena ukiona unapata magumu ndio furahi zaidi. Kuna kipindi miaka fulani nilikuwa na tabia nikipitia changamoto ndio nachomekea na kunyosha vizuri.
Yaani ukiona nimenyoosha, nimechomekea, nimeblush vizuri viatu, basi ujue napitia kipindi cha hatari sana. Kwa nini? Ninasemesha moyo wangu usihuzunike, usiendane na hali ya ndani. Ninausemesha moyo wangu. Nitakaa mahali pazuri penye furaha. Nitaenda kutembea mahali pazuri penye furaha. Hata kuna kipindi sina kitu, ninaenda kama Mlimani City, sehemu nzuri ambapo matajiri na watu wenye pesa wanapita pale. Ukuti kitu cha 500 pale, kila kitu ni gari, kila kitu ni vizuri, wamekaa watu wamefurahi. Napita pita, nataka nikutane tu na watu ambao wako vizuri, wanaojielewa. Napita tu natembea, nitaulizia suti nzuri, nitaulizia vitu vizuri. Sio mbaya kuingia dukani kuulizia. Yaani ile tu nikiona tu vile vitu, akili tu nataka. Unajua muda mwingine tunapata huzuni kwa sababu tumekaa na vitu vibaya. Bwana asifiwe. So nimevaa vizuri, nimechangamka, najisaidia kutembea mahali pazuri. Nilikuwa napenda kwenda ufukweni, chuo chetu kilikuwa karibu na ufuko. Nilikuwa napenda kwenda ufukweni, Roho Mtakatifu akaniambia huko kuna majini mengi, utaenda kuvuna mapepo. Nenda sehemu nzuri. Haleluya. Nenda sehemu nzuri iliyochangamka. Nenda duka zuri. Mpaka kuna duka moja nimeingia, kuna kitanda kinauzwa milioni 5. Nimeingia, yule jamaa mmoja anauza tu, huyu jamaa. Sasa ile ni duka la kioo. Natembea najua kabisa haya maduka watu wanaokuja kuuza vitu lazima waje na gari amepaki nje. Koko kwa ameniona niko na kioo, naona jamaa ametoka tu chochoro gani anakuja kwenye duka. Hata aliponipokea naona tu amenipokea na wasiwasi. Anajua tu mtu ni wa kuuliza bei, sio mteja huyo. Lakini mimi sijali. Shilingi ngapi? Ah, hii milioni 4.5 kitanda hii milioni kabisa. Okay, okay. Hii shilingi ngapi? Ah, hiki yaani hakuna kitu cha laki pale. Kila kitu cha mamilioni. Basi nasikia ninashikashika. Maana wakukataza lazima utest kinafananaje. Unaangalia moyo wako unatoka vizuri, unatoka. Kwa nini? Tunatafuta furaha kwa nguvu. Furaha ni maamuzi. Haleluya.
Amen.
Nasema leo tunazungumza nguvu ya furaha kuvuka na kuingia mwaka mpya. Haleluya. Nasema utavuka kwa furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utavuka kwa furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Furaha itakutofautisha na watu. Nataka nikwambie, watu wa huzuni ni watu wa chini siku zote. Watu wa furaha ni watu wa juu. Mimi nimeona tajiri amenuna. Watu matajiri kama unakuta doto tu ametabasamu, hana stress. So furaha itakutofautisha, itakuweka na watu wa level ya juu, kwa sababu inachochea uwepo wa Mungu, inachochea nguvu za Mungu. Nasema furaha iliyo fungu lako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwaka huu maliza kwa furaha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata kama chochote umefanya hakijafanikiwa, kisikuvunje moyo kwamba mwaka ujao utakuwa vile vile. Furaha itavibadilisha, vitakuwa picha halisi. Nimegundua kwenye maisha furaha ndio inaleta picha halisi. Furaha ni zaidi ya imani. Furaha ndio inaleta picha halisi ya kile kitu ambacho nakitamani. Haleluya. Furaha inaleta picha halisi. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na hamu sana kujifunza kuendesha gari. Niko very excited, yani natamani kweli. Yaani tamani nani atokea niambie hebu shuka hii gari jaribisha endesha. So moyo wangu kuna namna umejiposition kiasi kwamba nikakutana na jamaa mmoja, tulikuwa tumesafiri tumeenda Morogoro, tuko kwenye gari. Akaniambia hebu jaribisha endesha. Na sijaendesha hata siku moja. Ile tu nimekaa kwenye steering, ile hali ya furaha na ile hali ya kutamani, ile shauku iliyokuwa ndani yangu. Nilipata naendesha, yule jamaa akaniambia wewe unadanganya, ulikuwa unajua. Na sikuwahi kuendesha hata siku moja. Kwa hiyo nimegundua ndani ya furaha kunaweza kukazalisha uhalisia wa kitu unachokitaka muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunashindwa? Hatuna furaha. Furaha itakupa ushindi kila wakati. Watu wa Mungu, furaha haijui kushindwa. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nafurahi? Kwa sababu sijashindwa. So furaha haijui kitu kinaitwa kushindwa. So ili nisishindwe mwaka huu na niingie mwaka ujao kwa nguvu, nataka nikwambie furaha haitajua kushindwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Wachawi wanakuloga. Moja kitu wanakuloga ni uwe na huzuni ili wakushinde. Sasa utawashinda kwa furaha. Nataka nikwambie watu wenye furaha hata wanaga maombi mengi, sababu wanayaishi majibu. Kufurahi ni kwamba tayari nimemuona Mungu amenitendea. So sina stress. Ninaomba, nina uhakika. So mwenye furaha anaishi maisha ya majibu. So unataka kuishi maisha ya majibu ya ushindi? Furahi. Sema ninafurahi leo katika jina la Yesu. Namba 4, ndani ya furaha kuna nini? Furaha inaongeza afya na uzima. Sema furaha inaongeza afya. Nisikilize. Furaha nimekuja kugundua ni dawa. Bwana asifiwe sana. Maisha ya magonjwa muda mwingine yanatokana na huzuni zilizo ndani yetu. Leo tunashinda huzuni katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha ni dawa na Biblia imethibitisha hilo. Nataka nikwambie, Asilimia zaidi ya 80 au 90 ya magonjwa mengi yatokana na stress. Mtu akiwa na stress angalia sema ana BP, blood pressure, ana BP, ana vidonda vya tumbo, anaweza akapata stroke, anaweza akapata kisukari hapo hapo. Yesu moja tu, stress tu, yaani kukosa tu furaha, msongo, stress imempata mtu anapata stroke. Hana furaha. Nataka nikwambie, ukitaka uishi maisha mbali na magonjwa, furaha. Leo nimepata dawa ya ugonjwa. Haleluya. Ni moyo uliochangamka. Hebu tusome Mithali 17 mstari wa 22. Furaha ni dawa. Ukifurahi itakupa maisha marefu. Sitarajii mtu kufa mapema hapa katika jina la Yesu. Nasema hakuna mtu atakufa mapema kwa asili ya furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mithali 17 mstari wa 22. Anasema moyo uliochangamka ni dawa. Tuseme moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Moyo uliochangamka
Watu wa Mungu, kuna watu wamekonda, mifupa imekauka, hana furaha. Nasema utakonda katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, hatujaumbwa kuwa wembamba. Kuna wembamba ambao umepitiliza, sio vizuri. Uwe mwembamba mwenye afya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja akasema wewe hujakonda, umesinyaa. Nakemea kusinyaa katika jina la Yesu. Yaani mwili hautaki shida, wewe unalazimisha kutokuwa na furaha. Kwa unasinyaa kama huwa linavyosinyaa vile. Na ukisinyaa ushangaa mifupa imeonekana. Nakemea, hakuna mtu hapa mifupa itaonekana nje katika jina la Yesu. Wewe unajua unaweza kukutana na mtu unatisha. Alafu nataka nikwambie, watu wanaogopa watu wembamba, wanaonekana wana hasira sana. Yaani mtu mwenyewe mpaka mifupa imetoka, anajua mtu akikasirika, mishipa ikitoka anaweza hata kanifanya kitu cha ajabu. Watu wanaogopa watu ambao wamekauka, wanaogopa, wanajua watu ni wakali, wanajua watu wana stress. Lakini mtu mwenyewe amenawiri, anajua huyu mtu ana mwili wake. Yaani ana furaha, ameridhika. Haleluya. Nasema kataa kukonda katika jina la Yesu. Moyo uliochangamka ni dawa, watu wa Mungu, tena dawa nzuri. Anasema changamka, changamka. Anasema roho iliyopondeka inakausha mifupa. So moja ya magonjwa mengi ya mifupa, stress, goiter, sijui nini, ni magonjwa ya kukosa furaha. Kama hujajua, kama hauna furaha sana, hata njaa huwa inauma sana, kwa sababu unauumiza mwili. So mwili nguvu zote zinaisha. Yaani kipindi cha stress, ukitaka ujue, hakuna watu wanaokula sana kama maskini. Ukitaka ugundue kipindi ambacho utakuwa na njaa sana, utahitaji kula kila kitu, ni kipindi huna hela, huna shida. Lakini kuna muda una hela, una 100,000 iko benki, hadi unasahau hata kula ni saa ngapi. Kwa sababu yani wewe huna furaha. Kwa furaha inachochea mwili, inaupa nguvu. Unasikia hata njaa haiumi. Lakini mara unatamani mayai, kila kitu unachokiona unatamani. Kwa sababu gani? Yaani kuna kutokuwa na hela kunachochea kutamani kila kitu. So kule kutamani kunaleta njaa, kunaleta mgandamizo kwenye mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfungo mzuri ni mfungo wakati una chakula na kila kitu. Utashangaa umefunga huna stress, kwa sababu unajua ninavyo. Hamna mfungo mgumu unafunga kwa sababu ya matatizo. Matatizo atakwambia tunataka sisi tutatue Bwana. Mwili utasema nataka kula. Stress sio fungu lako katika jina la Yesu.
Amen.
So furaha inaofukuza magonjwa. Haleluya. So baada ya kunywa vidonge asubuhi, mchana, jioni, ninaanza kufanya dozi ya kufurahi asubuhi, mchana, jioni. Na sifu. Daudi anasema akamsifu Mungu asubuhi, mchana, jioni. So anza kusifu, jifungie mwenyewe, msifu Mungu. Unatembea njiani, moyo wako acha msifu Mungu. Sikiliza, unachochea dawa kwenye mwili wako. Hutajua ugonjwa umepotelea wapi, au utajua shida zimepotelea wapi, kwa sababu ya uzima. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Nehemia 8:10, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Nasema hiyo furaha ya Bwana hiyo nguvu yako katika jina la Yesu. Nguvu ya mwili inatokana na furaha. Kwa maliza huu mwaka kwa furaha. Nehemia 8:10 mstari wa B anasema kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Anasema msihuzunike. Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Tano na mwisho, tutaulinda uwepo wa Mungu kwa furaha. So ili utembee na uwepo wa Mungu mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao, tutaulinda uwepo wa Mungu kwa furaha. Uwepo wa Mungu unalindwa kwa furaha.
Haleluya. Narudia tena, utanawiri kwa sababu ya furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeshaikutana mimi na watu hawana kitu ila wamenawiri vibaya mno. Anakuambia mimi nimeridhika tu, sio ameridhika, amekubali maisha yake, ameamua kuishi kwa furaha. Hana stress, ni mwili inakuja tu. Hali hata kula hata mlo mmoja, ni mwili. Kwa sababu gani? Hana stress. Stress inazifukuza leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tutalinda uwepo wa Mungu kwa furaha. Watu wa Mungu, uwepo wa Mungu ni wa gharama, unalindwa kwa furaha. Kama hakuna furaha, uwepo wa Mungu una tabia ya kukimbia na kuondoka. Efeso 5 mstari wa 19 nasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. So tenzi za rohoni, kusemezana kwa tenzi za rohoni, kumsifu Bwana kunalinda uwepo wa Bwana. So uwepo wa Bwana tunauchochea kwa furaha. Furahi leo, haleluya.
Amen.
Nasema chagua furaha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nitamani neno kila mmoja alisikie, maana lina nguvu sana. Moja ya kitu shetani akifanya mwisho wa mwaka ni furaha. Kataa makwazo yanayotoka kwa mume wako au kwa ndugu yako au kwa rafiki yako. Shangaa roommate wako au mtu anakuletea makwazo mwisho wa mwaka, yakatae. Mwambie mimi nachagua kufurahi. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua furaha ina nguvu ya kuua mtu. Hivi mtu akiwa amenuna muda wote anakuta wewe umefurahi, ile furaha yake itamwambukiza. Umeona mtu anacheka, unashangaa nawe unaanza kucheka. Hamjaiona hiyo? Yaani kule kucheka kwako kuna kuchekesha. Ndio inapotoka furaha inaambukiza. Yaani mtu anaweza kaa anacheka mpaka unamwangalia, sasa unaanza tu kujichekesha. Yaani kule kufurahi kwake kuna kuchochea, kuna kuambukiza. Kwa sababu furaha tabia kuambukiza. So ukifurahi utabadilisha hata atmosphere mahali unakaa. Kwani unasongwa na matatizo? Hauna furaha. So kutokuwa na furaha kunavutia hata wengine wazidi kukukandamiza. Lakini furaha yako itafukuza magandamizo. Haleluya.
Amen.
Ndio. Hata watoto mwingine manyumbani wanatusumbua kwa sababu hamna furaha. Furaha ikiwepo utakuta hata utulivu na kuwepo mahali. Mungu atusaidie atupe furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha ina tabia kuchochea utulivu na inalinda uwepo wa Mungu. Huzuni inaleta machafuko, inaleta shida. Zaburi 5:11, anapomalizia Zaburi 5:11 anasema na wote wanaokukimbilia watafurahi. Kama tunamkimbilia Mungu, tunatembea na Mungu, ni sharti kufurahi. Anasema watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe umewahifadhi walipendao jina lako watafurahia. So ili tuhifadhiwe na Bwana, tulinde uwepo wa Bwana, tutembee nao, lazima tufurahi. Mwisho kabisa, unaweza kuomba Mungu akupe maisha ya furaha. Wewe huna furaha, muombe Mungu mama, muombe Mungu dadangu, muombe Mungu mzee wangu. Omba maisha ya furaha. Zaburi ya 51 ule mstari wa 12. Zaburi ya 51 ule mstari wa 12. Muombe Mungu akupe furaha. Daudi alimwomba Mungu ampe maisha ya furaha. Ndio, unaweza ukaomba Mungu akupe furaha. Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema urudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mwombe Mungu akupe roho ya wepesi, atoe roho nzito. Mwombe Mungu akurudishie furaha. Ni Daudi aliomba ile ombi, Zaburi ya 51:12. Tunaweza tukaomba Mungu atupe furaha. Sijui inaweza kuwa ni ombi la mtu asubuhi ya leo. Unaweza kumwambia Bwana nipe furaha tena, ondoa huzuni ndani yangu. Unasema sasa nitafurahije mtumishi wa Mungu, mbona huzuni zimenizonga, nimekwazwa, nimesalitiwa, nimeumizwa, nafurahije? Nisikiliza, omba neema ya furaha. Furaha ya Bwana ikufunike. Hivi maandiko yanaposema kushinda ubaya kwa wema ni kuwa na furaha. Wakati mtu anakutarajia utahuzunika, utalia, anashangaa umefurahi, huna stress, hujali, hata kujistukia. Huyu mtu nimemuumiza, mbona ana furaha? Nikwambie ile furaha itaushinda huzuni na ile hali ya ubaya katika jina la Yesu. Furaha ni mdomo mkubwa, hamna ubaya itashindwa kumeza. Haleluya. Hakuna shida ambayo itashindwa kumezwa na furaha ambayo iko ndani yako. Nimewaambia kufurahi ni kuchagua. Kufurahi tunaamua. Furaha inainua kiwango chako cha imani. Furaha inadhihirisha uwepo wa Mungu ndani yako. Unaweza ukaomba furaha. Daudi alimwambia Baba, unitegemeze na roho ya wepesi, uniumbie furaha ndani yangu. Unaweza kumwambia Bwana, niumbie furaha leo. Sijui huzuni gani imezonga maisha yako. Hatutamaliza huu mwaka kwa huzuni. Moja ya ushindi mkubwa ni kufurahi. Tumsifu Mungu kwa furaha. Usimsifu Mungu kama hujitambui. Msifu Mungu kwa kuchangamka na furaha. Utamuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninawatuma muende mkapeleke furaha kwenye manyumba yenu. Haleluya. Unakuta mume wako amenuna, hana stress, mchekeshe, mtekenye. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kulazimisha kufurahi. Muwe mnacheza kwa majumbani mwenu. Mrudi hata utoto ili kulinda hizo familia. Mtafukuza matatizo. Matatizo mengine yanakuja, mmekaa mmetulia sana. Ndio makwazo yanakuja. Lakini mmechekacheka, mmefurahi, mnafukuza matatizo. Hamna hata muda wa kupiga story. Nyinyi ni kuwaza tu vitu, ni kuwaza nini, kuwaza nini. Muwe na muda wa kufurahi. Mnazungumza, mnaongea.
Mungu anakuwa analinda hiyo familia katika jina la Yesu. Furaha inaleta urafiki, inaleta ukaribu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema tuwalazimishe ndugu zetu wawe na furaha. Ukiona ndugu yako ana tabia kununa, mchochee awe na furaha, mlazimishe na furaha, atakuletea matatizo huyo. Siku sio nyingi atatumiwa na ibilisi huyo, sababu mtu asiyefurahi ni mlango wa shetani kuleta matatizo. Maishani mwangu nakasirika kununa. Mke wangu anajua sipendi hali ya kupoa, sababu najua inachochea matatizo kwenye maisha. Fukuzeni matatizo katika jina la Yesu Kristo. Mtu ukiona umuelewi, usiruhusu mtu umuelewi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu umekaa naye amepoa, amenuna, umuelewi, mwambie njoo ndugu yangu, shida nini? Hebu mkumbushe kitu kizuri ambacho kinamfurahisha, mtoe kwenye hiyo hali, sababu muda si punde si punde atakusamisha nayo kwenye ile shimo. Haitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Tusimame sasa, mwambie Baba, nipe moyo wa furaha. Unaweza kuomba hilo ombi, mwambie Baba, nipe moyo.